Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Sallallahu wasallam wa baraka ala Sayyidina Muhammad fatih lima ughliq wa khatima lima sabaq nasr al-haqq bil haqq wa la hadihi ila siratihi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo katika darsa yetu ya tafsir ya Quran na tunafikia kwenye sura ya 109, Suratul Kafirun. Kwa taratibu ya Musaf ina aya 6, ina jina zaidi ya moja. Inajulikana kwa suratu, kwa watu wengi inajulikana kwa suratu Qul ya ayyuhal kafirun. Katika majina ya Suratul Kafirun ni Suratul Ibada. Na kwa nini inaitwa Suratul Ibada? Kwa kuwa inazungumziwa sana ndani yake mambo ya ibada. Hivyo hivyo yaitwa Suratul Ikhlas kwa kuwa ndani yake inalingania mambo ya akida. Na hivyo hivyo inaitwa Suratul Muqashqisha. Na inaitwa Suratul Muqashqisha kutokana na tauhid yenye iko ndani ya hii sura. Inaweka mtu mbali na shirki ya Mwenyezi Mungu, ndio ikaitwa Suratul Muqashqisha. Suratul Kafirun inaitwa Robul Quran. Na kwa nini inaitwa Robul Quran? Tulijua kwa Suratul Ikhlas inaitwa Thuluthul Quran, lakini hivyo hivyo na Suratul Kafirun inaitwa Robul Quran, robo ya Qur'an nzima. Kwa kuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika safari yake na maswahaba zake, akawaswalisha. Baada ya kumaliza kuwaswalisha, akawaleza na waswalisha na robul Quran na thuluthul Quran, akimaanisha anamaliza kuwaswalisha na Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas. Maswahaba wakajua kama Suratul Kafiruna hivyo hivyo ni robul Quran. Lakini kwa nini robul Quran? Kwa nini ni robul Quran? Baadhi ya wanachuoni ya tafsir wanasema kwa kuwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafasiri Quran. Kuna hadithi moja inayoitwa Ummu Sunna. Ndani ya Qur'ani tuna sura inaitwa Ummul Quran, ni Suratul Fatiha. Hivyo hivyo katika sunna, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna Ummu Sunna. Ummu Sunna ni hadithi refu, rawi ya hadithi ni Sayyidina Umar bin al-Khattab. Ni hadithi refu inavyo Sayyidina Umar bin al-Khattab alisema, bainama nahnu julusu inda rasulillahi idh tala alaina rajulun shadidun bayadu thiyabu shadidun saadu sha'r la yura alayhi atharu safar. Hii hadithi ni refu, akimaanisha, akizungumzia Sayyidina Umar. Hii hadithi inakuja kwa kufahamisha alivyokuja Jibril alayhi salam kufundisha maswahaba dini yao. Sasa kwa hii hadithi ndani yake tunapata kuna inagawa Qur'ani mara nne. Jibril alayhi salatu wasallam akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mali Islam, mali iman, nini Uislamu, Uislamu ni nini, imani ni nini, al-ihsani ni nini? Kisha akamweleza elimu za alama za siku ya kiyama ni gani. Hizi zinatafsiri Qur'an. Ya kwanza mali Islam inagawa Uislamu kutokana na fiqh, yani sheria ya Uislamu. Wa mali iman hapa inazungumza ni aqida. Kismu ya pili ya Qur'an inazungumzia ni aqida, na kismu ya tatu inazungumzia ni tazkia, yani suluk, yani mambo ya mwenendo na tabia nzuri, mali ihsan. Na kismu ya mwisho ya nne ikizungumziwa elimu za alama za siku ya mwisho, njoko inayojulikana kwa wanachuoni al-fiqhu tahawulat. Sasa tukitizama kwa hivi vipande nne ya hadithi, ndani yake tunapata ya kwanza ni fiqh, mali Islam, ya pili ni aqida, na hii Suratul Kafirun inazungumziwa ni aqida. Wakasema Suratul Kafirun ni robo al-Quran, kwa kuwa Qur'ani inagawanika kwanza ni sheria, kisha aqida, kisha ni Suluk, mwenendo na elimu za kuonesha siku za mwisho, njoo wakazungumuza ni robul Quran. Ni katika sura zilizokuwa na fadhila na utukufu uliokuwa ya hali ya juu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipenda sana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba mmoja akiitwa kwa jina la Jabala ibn Harith. Huyu ni ndugu yake na Zaid ibn Harith. Huyu Jabala ibn Harith alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini, yani nataka unipatie wasia yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, usiwache kusoma Suratul Kafiruna kabla hujalala. Sasa faida yake ni nini? Faida ya Suratul Kafiruna kabla mtu hajalala inamsaidia mtu, ukiwa utakufa kwa usiku yako ulisoma Suratul Kafirun, unakuwa na baraatu minashirki, moyo wako inakuwa na baraa na athari za shirki ya aina yoyote. Na hivyo hivyo fadhila ya Suratul Kafiruna ni nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe katika suna zake alikuwa akipenda sana kusoma Suratul Kafirun, na tunapata katika sunatu salatul witr tuliposoma katika tafsiri ya Suratul Ikhlas, tunapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika raka za witri alikuwa hakose kusoma Suratul Kafirun. Hivyo hivyo katika sunna ya salatul subh alfajr, sunna alfajr ile raka mbili yenye ni raka bora ye Muislamu hatakikana ikose kwa siku yoyote, raka mbili alfajr ya kabla salati alfajr. Mtume akaisifa akasema khairu minad dunya wa ma fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu ya dunia na viliomo ndani ya dunia. Hasa fikiria ndugu yangu Muislamu, unapokosa kuswali ile raka mbili ya sunna alfajr. Sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hii raka mbili alikuwa akisoma ndani yake Suratul Kafirun, kuonesha uzito ya Suratul Kafirun. Katika sababu za kuteremsha Suratul Kafirun ilikuwa wale masadati, wale mabwana wa Makuraish, wale viongozi wa Makuraish, wale mabwana wakubwa wakubwa walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara kwa kufanya nini? Mufawadhat. Wakifanya mufawadhat, yani kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafikie hatua Mtume awaache huru, awaache kimya na ibada zao za shirki. Walikuwa wakija mara kwa mara, miongoni mwao wakiwemo wakina Aswad bin Muttalib, wakiwemo wakina Sufyan ibn Harbi, wakiwemo Walid bin Mughira, wakiwemo hivyo hivyo Al-Asi ibn Wail. Hawa wanne walikuwa wakija mara nyingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakija kufanya nini? Mufawadhat, yani mufawadhat, negotiation, kufanya negotiation ili Mtume awaache tu, yani aache dhiki ya kuatia dhiki. Mara walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Muhammad, wewe tushakuelewa, huenda ni mali unahitaji, tuko tayari sisi kukusanya mali zetu tukujalie wewe uwe aghna nas, uwe ndio tajiri mkubwa zidi yetu sisi wote. Wakamweleza, na ikiwa kama wataka mke mzuri, tutachagua mke mzuri katika wanawake zetu, wasichana wetu, watoto wa binti zetu, tukuoze mke mzuri, lakini achana na hii jambo. Na ikiwa unataka uwe kiongozi, zaidi yetu, kiongozi tutakupatia uongozi. Mara mwisho aliyokuja na ikawa inawavunja moyo ni wakati walikuja wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza ya Muhammad, yani kila wakija Mtume anawarudisha, yani wanashindwa kumkinai, yani kumconvince Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara mwisho alipokuja wakamweleza ya Muhammad, sasa sisi tuko tayari mwaka mmoja tuabudu Mola wako, tuwe katika imani yako na ibada yako, na mwaka ijayo sisi wote, wewe na sisi, twende katika maibada zetu za shirki. Hizi ndio ilikuwa fikra zao, fikra za mushirikina na makufari. Yani mwaka moja ikuwe ya imani na mwaka ingine iwe mwaka ya nini? Ya shirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu majibu yenye ilikuwa qat'iyya, na ndio ikashuka hii Suratul Kafirun. Mtume akasema, law wada'u shamsi fi yamini wal qamari fi yasari, Akasema mimi hata niwe nimiliki jua upande wangu wa kulia na nimiliki mwezi upande wangu wa kushoto, mbali na ile mambo mnazungumuza hapa ya kidunia, lakini jua nimiliki mimi na mwezi nimiliki mimi, ili nipate kuacha hii jambo niko ndani ya kulingania watu katika Uislamu na katika ibada ya Mwenyezi Mungu ya tauhid ya Mwenyezi Mungu, siwezi kuacha. Basi walipoona hapo ni mwisho kabisa, hakuna njia nyingine. Wao walifikiri mtume ni mtu alikuja anataka cheo, ni mtu anataka uenda mali, wakakuja kumurai kwa kile yote. Mtume sio kama sisi. Sisi hapa ndio tunababaika. Leo utamkuta mtu ana msimamo mmoja mbili, leo utamwona tu angali na msimamo ni kwa kuwa hajaona mabiever ndio wanaziita, sio hajaona madolari mbele yake. Akishoneshwa tu pesa hivi, ile msimamo yote, kelele yote alikuwa nayo anamaliza, inamalizika kwa dakika moja. Utaona mtu anatomboka kwenye mimbar, lakini ni hajaeleza cho, hajaonesha pesa tu. Akishaonesha pesa ama cheo yoyote anaacha. Lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume walimuonesha mambo yote, atakuwa tajiri, lakini hawezi, haiko jambo yake. Mtume hawezi tanazul, mtume hawezi akajishusha kutoka katika mabadi. Dini ya Uislamu si ya kujishusha, wala akida si ya kujishusha. Mafatwa zinatolewa, fatwa itatokolewa leo hivi, kesho baada ya siku mbili inabadilishwa fatwa. Maslahi. Mtu atatoa fatwa hivi, hajapewa cheo. Akishapewa cheo anageuza fatwa. Mtu atakuwa na msimamo hivi, lakini akipewa cheo, akipewa madaraka, akipewa wakionyesha tu pesa na njia za pesa, anabadilisha mwenendo juu ya nini? Kwa kuonesha kama sisi ni Uislamu yetu na imani yetu ni ya kuyumbayumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Alipewa kila kitu, lakini hawezi. Tofauti na yeye na Musailamatul Kadhab. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kujua hata wasiantiste wengi, ndugu zangu waislamu, wanasayansi wengi, wasiantiste wengi wanasilimu katika kila wakifanya analizi ya mambo kama haya, unakuta mtu anasilimu. Haiwezekani wewe wakuelekeze kidunia, mali za dunia, ufalme wa dunia yote ukatae, unalingania nini sasa? Wasiantiste wengi huwa wanasilimu kwa hii jambo. Angalia Musailamatul Kadhab, huyu mwenye alidai kama naye ni mtume zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye alidai ni mtume na akapata baadhi ya wafuasi, lakini tofauti yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja alikuja Arabi, alikuja mmoja katika bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mimi swala naweza ya Rasulullah, swala naweza, saumu naweza, lakini katika nguzo za Uislamu nataka tu mambo ya zaka, kutoa zaka na kwenda haji, nataka unisamee nayo. Mtume akamwambia na pepo ya nani utaingia? Ni ya Mwenyezi Mungu. Asema kama ukakosa moja kati ya ile, hata zingine utekeleze kamili upate pepo ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wa kuachilia jambo ya Mwenyezi Mungu kwa santima yake. Contrairement, kinyume na Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab naye alikuwa na dai, alikuwa ni copier coller, copy paste. Alikuwa copy coller. Akisikia kwa mtume kulishuka hivi, na anaambia watu wake na yeye kulinishukia hivyo hivyo. Lakini sasa watu wake ilikuwa watu wakichoka wanaambia, hii salatu al-isha tunachoka. Anaambia mnachoka, bo kuanzia leo sakata ankum. Anaambia nini? Sakata ankum. Yaani hii kuanzia leo hii sala bo nishawasamee kwa hii sala, msiswali swala isha. Mswali magharibi kisha kula. Siku anaona watu wanakuwa wazembe wazembe kwenye salati al-fajr, anaambia bora mnakuwa wazembe, wallahi usingizi na maana yake ni hukumu, na kuanzia leo salati al-fajr hamna tena salati al-fajr. Huyu ni kadhab. Mambo ya Mwenyezi Mungu haiko ya kwake, si mtume wa kweli. Lakini Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hajishushe wala hashukike, akubaliwe kushuka kutanazul kwa hali yoyote na hali yoyote katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi nyinyi makafiri. Itakuja inshallah katika Ijumaa yetu ijayo, ndio tutasherehesha. Leo tulikuwa tunazungumzia sababu nuzul na faida zake, na Mwenyezi Mungu inshallah atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlisin bi rahmatika ya arhamar rahimin.